Ninayo furaha kuwatangazia kwamba tupo katika eneo la Mabwepande, karibu kabisa na hifadhi ya msitu wa Pande kama ambavyo mnauona, na ni msitu ambao una takriban hekta 1400 kwenda 1500, si chini ya hekari karibu 4000 plus. Na sasa ndani tumeweka wanyama, wananchi tunawakaribisha waweze kufika kwenye eneo hilo. Lakini jambo la pili la muhimu sana ambalo limetuleta hapa ni kuwaeleza na kurudisha nyuma kidogo historia kwamba shirika la maendeleo DDC lilikuwa likimiliki ardhi yake ya takriban hekari 5000 hapa Mabwepande, lakini kuna hekari nyingi zilivamiwa na watu kwa kujua au kutokujua, na kwa mantiki hiyo serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na ofisi ya mbunge wa Kawe, kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya, kwa kushirikiana na serikali za mitaa kwa maana ya madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa, tukahitimisha yafuatayo yafanyike. Jambo la kwanza, hatuwezi kuwa na upimaji juu ya upimaji, na kwa mantikio wale wote ambao walikuwa wamevamia kwenye eneo hili wasingeweza kupata hati kwa sababu tayari eneo lilikuwa na hati ya DDC. Ili kila mmoja aliyoko hapa aweze kupata hati, sasa tumefanya upimaji kama wenzangu walivyosema, viwanja si chini ya 2274. Viwanja hivyo 2274 vina ukubwa tofauti tofauti na vitakavyouzwa kwa fedha tofauti tofauti. Ndani ya viwanja 2274 kuna viwanja vya makazi vya waliovamia, kuna viwanja vya makazi vilivyo wazi, kuna viwanja vya makazi biashara, kuna viwanja vya biashara. Ndani ya biashara pia kuna viwanja vinavyoweza kutumika kwa ajili ya viwanda. Kama wenzangu walivyokushasema, tulianza na kubaini wale wote ambao walikuwa kwenye eneo hili na kwamba iliamuliwa wote waweze kulipa gharama sawa pamoja na watu wengineo. Lakini kwa sauti ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaelekeza kwamba wale wote ambao walinunua kwa kujua au kutokujua na wakajenga ama kuendeleza, wao watauziwa kwa shilingi 3,000 kwa square mita moja. Na kwa mantikio, kama kuna mtu anataka kumiliki zaidi ya square mita 10,000, maana yake itakuwa ni 3,000 mara hicho kiwango ambacho kimewekwa. Pamoja na hilo, hata hivyo, bado kumekuwa na udhibiti mzuri ili kuhakikisha kwamba wale wote ambao walikuwa wamevamia, basi maeneo yao yawe ya kawaida ili kuruhusu pia wengine waweze kupata maeneo kwenye viwanja hivi. Lakini na wale ambao watahitaji kutoka sasa, viwanja kama nilivyokushasema ni vichache. 2274 unaweza kudhani ni vingi, ni vichache sana. Kama tulivyokushasema, vitauzwa kwa square mita shilingi 3,000, shilingi 15,000, shilingi 17,000 na shilingi 20,000. Utaratibu wa kuuza viwanja hivi unaanza mara moja. Baada ya wiki moja kutoka sasa, Halmashauri ya Manispaa Kinondoni, mkurugenzi atatoa taarifa ya kina namna viwanja hivi vitakavyouzwa kwa utaratibu upi na fedha iende wapi. Sasa niwatangazie tu wale ambao wapo kwenye maeneo haya. Huwa tumezoea kidogo sana kudanganyana kisiasa. Huu ni muda wa wewe kuchangamka haraka ili uweze kupata hati yako na sasa ujiamini kuishi kwenye makazi hayo bila usumbufu wa aina yoyote. Lipa fedha ulioambiwa ili kuepuka mtaji uliokwisha uweka kwenye ardhi yako. Tumezoea wengi sana wakati fulani kujichelewesha. Mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni tumemwelekeza hakutakuwa na mkopo kwenye viwanja hivi mara baada ya kuanza kuuzwa. Yoyote anayehitaji kiwanja ataonyeshwa kiwanja chake, atalipa cash. Baada ya hapo atakabidhiwa kiwanja chake. Na kwa mantikio, yoyote atakayejichelewesha Maana yake kiwanja kitanyang'anywa ili waweze kupata watu wengine. Eneo hili ndugu zangu ni tajiri kwa oksijeni ya kutosha. Ukiangalia pande zote ni msitu mtupu ambao ndio unaleta kivutio kwenye eneo hili. Lakini barabara tuliyokuja nayo ipo kwenye mradi wa DMDP kwa ajili ya kujengwa kiwango cha lami. Umeme kama mnavyoona upo, maji yapo. Barabara kubwa kutoka kule Bunju kuja upande huu itawekwa lami, na wawekaji ni TANROADS chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa ukihitaji barabara nzuri zipo, ukihitaji umeme upo, ukihitaji kwenda kurefresh kuangalia wanyama simba na vitu vinginevyo tunapata hapa hapa kwenye msitu wa Pande, na ukihitaji vitu vinginevyo tena vinapatikana hapa. Njoo hapa kwenye viwanja vinavyotangazwa na Manispaa ya Kinondoni kwa kushirikiana na DDC, ununue kiwanja chako uishi kwa amani.
Viwanja vilivyopimwa jumla ni 2274 na hivyo vyote ndio ambavyo vitauzwa. Kuna viwanja ambavyo makazi tuliyatambua, vile vitauzwa kwa Tanzania shilingi 3,000 kwa mita moja ya mraba, na viwanja vya makazi vitauzwa kwenye vile viwanja ambavyo hatujakuta maendelezo, viwanja vya makazi vitauzwa square mita moja shilingi 15,000. Kuna viwanja vina matumizi ya makazi na biashara, hivyo vitauzwa square mita moja 17,000, na vile makazi, biashara na viwanda hivyo vitauzwa kwa mita moja ya mraba 20,000. Ili zoezi la upangaji limezingatia matumizi yote ambayo yanakizi kwenye mji. Kuna matumizi ya kama nilivyoelezea makazi, viwanda, huduma, tuna maeneo ya shule, tuna maeneo ya hospitali na matumizi ya ofisi za serikali na maeneo ya uwekezaji.